Sisi tunafanya kazi katika mikoa 9: Ruvuma, Njombe, Mbeya, Rukwa, Kigoma, Morogoro na hapa Dodoma. Kazi yetu kubwa tunayoifanya ni kuangalia, kwa sababu zao la parachichi ili kuweza kuzalisha ilikuwa inahitaji watu wenye fedha, lakini sasa tumeingia hata kwenye kaya zile ambazo maskini, kaya za ambazo hazijiwezi kabisa, na ndivyo sisi tulivyokutwa huko Njombe tukiwa kwenye kaya hizo maskini. Kwa hiyo sasa tulikuwa tumeibuliwa sisi, na sisi tumeibuka kwenda kuwaibua wenzetu, kuona kwamba inawezekana, kwa sababu wengi ilikuwa inashindikana. Zao la parachichi liweze kuzalisha kwa eka moja inahitajika uwe na milioni 1.5 mpaka milioni 2 kwa eka, kuanzia uandaaji wa miche, mashimo, mbolea na kila kitu. Lakini sisi tumerudisha ile gharama mpaka kufikia shilingi 200,000. Maanake kwamba mkulima kwa ile fedha yake ambayo anaona kwamba haifai kufanyia huu mradi, hiyo hiyo anafundishwa kama nenda kanunue mbegu pengine ndoo moja, nenda kanunue zile tube au vile viriba kilo kadhaa, hebu kachukue mbolea kiasi fulani, chukua labda mbolea fulani kwa ajili ya kusiti udongo, basi anafanya hicho kitu. Chukua labda hela mchango fulani ukapata sayoni, anapata sayoni. Kwa hiyo anafundishwa kuanzia uandaaji wa mbegu za aina gani, zile mbegu zitibiwe namna gani, apate sayoni za namna gani, ambayo kazi na tumesaidiana kupata sayoni na watu wa TOSCI, tukisaidiana na SAGCOT. Sasa kinachofanyika hapo ni kwamba mkulima huyu vile vile anataka fahamu aina ya udongo alionao unatakiwa uwe ni wa namna gani. Kwa hiyo wanafundishwa kujua afya ya udongo, lakini spacing zikae vipi, kama anataka kufunga drip mistari itaki ichorwe vipi, barabara zitakaa vipi, tenki litakaa wapi, hichi nataka akifahamu. Siku ya siku anataka fahamu azalishe kwa namna gani ili kulingana na mteja wake. Mteja anayehitaji hizo parachichi anahitaji iwe na ubora wa kiasi gani. Lakini vile vile wanajifunza kuhusu matumizi ya viuatilifu, kwa sababu sio viuatilifu vyote, viuatilifu vingine anaweza akatumia wakati mwingine wa maua yameanza, kapuliza maua yote akaharibu. Lakini anafundishwa ni wakati gani alishe mti wake. Kwa hiyo anajifunza ni wakati gani wa kulisha, kwa sababu wakulima wengi zamani walikuwa hajui, anaanza matibabu wakati mwingine mti umeshaanza, umeshakuwa na maua, umeshaanza kupukuta, ndio anaanza matibabu. Lakini sasa mkulima anajua kwamba inatakiwa nianze kulisha mti wangu kabla hata ya maua, kusudi yule mti unavyokuwa unakuwa tayari una virutubisho vya kutosha. Lakini matumizi ya samadi vile vile, wakulima wengi walikuwa wanajua kwenda kuzoa samadi tu na kuanza kuitumia. Sasa sisi tunawafundisha wakulima kwamba samadi yote haiwezi kuwa hai. Unaweza ukapata samadi ambayo imepigwa na jua imeshapoteza ubora, imepigwa na mvua imeshapoteza ubora. Kwa hiyo samadi bora inatakiwa iwe namna gani? Kwa hiyo sasa hivi wanaweza kujua kutumia soil meter kuweza kupima ile samadi yao ubora wake, kwamba hii samadi iko na ubora namna gani. Lakini samadi hiyo hiyo inaweza kuwa na magonjwa, lazima itibiwe. Kwa hiyo mkulima lazima ajue hilo kwamba anachukua samadi hii, lakini lazima itibiwe, maana naweza nikaingiza hivi akaenda kuathiri mmea wangu. Hayo yote nafikiri sasa hivi wamefikia kufahamu. Tunachokifundisha kingine ni habari ya kutunza kumbukumbu. Mtu lazima afahamu matumizi ya kaya kutoka Jumatatu hadi Jumapili anatumia kiasi gani, lakini matumizi ya shambani lazima ana daftari lingine shambani. Kule shambani amewekeza kuanza kuandaa shamba hadi kufikia kuvuna ametumia kiasi gani. Kwa hiyo ile kosa anaweza akajua kwamba huku matumizi yangu ya nyumbani ni haya, matumizi ya shambani ni haya. Kwa hiyo pale anaweza kujua uthamani wapi anapofeli, kwamba ina maana matumizi kama yamezidi basi anaanza kutumiza. Lakini kama hafanyi hii kumbukumbu ya kutunza kumbukumbu, maana yake huyu mkulima hawezi kuitwa mkulima wa kilimo biashara. Mkulima wa kilimo biashara ni sifa za kwanza ni kutunza kumbukumbu za matumizi ya kaya hadi shambani. Kitu kingine tunachofanya ni kuwalinki na mabenki. Sasa hivi wakulima wetu wako na CRDB, wako na NMB, wanakopesheka yake, wameshaanza kukopa. Kwa hiyo hicho kitu ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo wakulima wetu wengi wa sasa hivi tuna wakulima 4,000 tangia tulipoanza, walivyotukuta sasa pale Njombe tulikuwa wakulima kama 11 katika Lusitu, lakini sasa hivi tuna wakulima 4,780 zikiwemo taasisi, shule za msingi, sekondari, magereza, wote tunafanya kazi. Kwa sababu watoto wetu tunaofanya nao kazi mashuleni tayari wanaanza kujua kuhifadhi mazingira kwa njia ya miti ya matunda. Sio tu miti, yani wanahifadhi mazingira kwa njia ya miti ya matunda. Kwa hiyo hata watoto wetu kuta hata jana walikuwa wengine wanatembelea kwenye mabanda yetu, tunawafundisha hicho kitu, wametoka mashuleni wajue jinsi ya kuhifadhi mazingira kwa njia ya miti ya matunda, iwe ni parachichi, iwe ni miembe, lakini mradi miti ya matunda. Kwa sasa hivi na kwamba tumefikia katika kiwango na sisi tuna AMCOS zaidi ya 5 ambazo tumezianzisha katika mikoa mbalimbali, na tuna hizi CBOs na tuna vyama hivi vingine wanasema vya kuweka na kukopa vidogo vidogo ambavyo tayari vimeshafundishwa. Kwa hiyo wakulima wetu sasa hivi wako vizuri.